Katika kuboresha miundombinu ya elimu, Jiji la Dodoma linatambulisha miradi ya uendelezaji miundombinu, huduma za afya, elimu na maji chini ya mpango wa kunusuru kaya maskini, yaani TASAF. Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF imepokea kiasi cha shilingi milioni 73,855,000 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 22 ya vyoo katika shule ya sekondari Nzuguni B na shule ya msingi Chamwino. Sekunda Kasese ni mratibu wa mpango wa kunusuru kaya maskini wa halmashauri ya Jiji la Dodoma, anatoa ufafanuzi wa utekelezaji wa mradi huo jijini Dodoma.
Kwa mwaka 2022/23 tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 73,855,000 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 22 ya vyoo. Matundu hayo yanajengwa katika shule ya sekondari Nzuguni B, matundu 16, na matundu 6 yanajengwa katika shule ya msingi Chamwino. Ujenzi huo wa matundu hayo ya vyoo upo katika programu ya miradi ya uendelezaji miundombinu. Miradi hiyo ya uendelezaji miundombinu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini ambayo ipo chini ya idara ya miradi ya ajira za muda. Na miradi hii inalenga kuboresha huduma za elimu, afya pamoja na maji. Na ikiwa na lengo la kuziwezesha kaya maskini kufikia lengo kuu la kuondoa maskini kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini. Na miradi hii inajikita kwenye ukarabati au ujenzi wa majengo ya shule, huduma za afya na miundombinu ya maji. Lakini kwa halmashauri ya jiji ya Dodoma tumepokea pesa hizo ambazo tumezipeleka kwenye ujenzi wa matundu ya vyoo ambayo imeonekana kwamba ni changamoto katika halmashauri yetu. Kwa ujenzi huo wa vyoo hivyo matundu 22 itakuwa imepunguza kidogo changamoto ya matundu ya vyoo.
Miradi ya uendelezaji miundombinu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini kipindi cha pili chini ya idara ya ajira za muda. Miradi hii inalenga katika kuboresha huduma za afya, elimu na maji. Mtazamaji, Dodoma City TV iliweza kutembelea katika maeneo ambayo mradi huo wa ujenzi wa matundu ya vyoo unaendelea. Afisa ufuatiliaji TASAF jiji la Dodoma anatoa maelezo ya hali ya utekelezaji wa mradi huo, naye anasema kuwa
Mimi kwa majina naitwa John Richard, ni afisa ufuatiliaji TASAF Dodoma Jiji. Mradi huu ambao unatekelezwa hapa ni wa matundu 6, lakini pia mradi huu wa vyoo unatekelezwa shule ya sekondari Nzuguni B, ambapo pale kuna jumla ya matundu ya vyoo 16, ambapo matundu 8 ni vyoo vya wasichana, lakini matundu 6 ni vyoo vya wavulana na matundu 2 ni vyoo vya walimu. Kwa Nzuguni B ile ni shule shikizi. Shule ile imekosa usajili kwa sababu haikuwa na vyoo. Kwa hiyo wakati tunafanya utaratibu wa kupata mradi kwa kushirikiana na CMT, ikaonekana kwamba kuna shida kubwa sana pale kwa sababu ile sekondari ilikosa usajili kwa sababu haina vyoo. Kwa hiyo hizo pesa zikaelekezwa pale kwa ajili ya kuweza kujenga hayo matundu 16 ya vyoo ili kuweza mwisho wa siku kukamilisha sasa usajili na watoto wakaweza kupata huduma ya vyoo pale shuleni na wakasoma na wakapata elimu bora zaidi. Kwa hiyo saiti zote hizi mbili ujenzi bado unaendelea na tunatarajia mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwaka 2023 saiti zote mbili zitakuwa zimekamilisha ujenzi wake na vyoo hivi vitakuja kufunguliwa rasmi. Tukumbuke kwamba utekelezaji wa miradi ya TASAF kwa hii miradi ya uendelezaji wa miundombinu inafanywa kwa ushirikiano na jamii husika, eneo husika. Kwa hiyo hata wakati wa uibuaji wa mradi, mbali na CMT kwa maana ya kwamba halmashauri, lakini pia jamii ilishirikishwa kuanzia mwanzo, na wao wenyewe waliona kwamba kuna changamoto kubwa ya matundu ya vyoo kwa hizi shule mbili, kwa maana ya shule ya sekondari Nzuguni B, lakini pia na shule ya msingi Chamwino. Kwa hiyo hitaji lao lilikuwa ni ongezeko la hayo matundu ya vyoo. Lakini pia kwa utaratibu ni kwamba kwa sababu tuna walengwa wa mpango, walengwa ambao wananufaika na mpango wa TASAF kwa Nzuguni B lakini pia na Chamwino, wanaofanya kazi hizi, kazi za kusaidia fundi ili waweze wale mafundi ambao wanajenga kwenye site, wanaosaidia kazi za saidia fundi ni walengwa wa mpango wa TASAF. Kwa hiyo wao wanalipwa ujira kwa siku, wanahesabiwa siku ambazo watakuwa wamefanya kazi na mwisho wa siku wanalipwa pesa zao kutokana na zile siku ambazo wamefanya kazi. Lakini pia kuna kamati ya usimamizi ngazi ya jamii ambayo tunaita CMC. CMC hawa ndo wanahusika na usimamizi wa vifaa vya ujenzi, lakini pia Hao ndo wanahusika na utaratibu wote wa kuhakikisha kwamba vifaa vya ujenzi vinanunuliwa. Kwa hiyo kimsingi ni watu ambao wamewezeshwa na mpango wa TASAF kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dodoma, wamepata ujuzi ili ambao uliwasaidia kwenda kufanya vidadisi bei na mwisho wa siku wakafanikiwa kununua material au vifaa vya mradi na vikawekwa kwenye store, na wao pia ndo wanaosimamia store kuhakikisha kwamba vitu vilivyopo ni vingapi, vinavyotoka ni vingapi. Kwa hiyo kimsingi fundi anapokuwa anahitaji vifaa, CMC ndo anahusika na utoaji wa vifaa store kwa ajili ya utekelezaji wa mradi.
Usimamizi ni jambo muhimu katika kila kitu. Hivyo, katika kuzingatia juhudi za mpango wa kunusuru kaya maskini, wasimamizi wa karibu wa miradi hiyo katika kata ni wasimamizi wa walengwa katika kata mbalimbali. Rehema Luanda ni mmoja ya wasimamizi wa karibu katika mradi wa ujenzi wa matundu ya vyoo 6 katika shule ya msingi Chamwino.
Kwa jina naitwa Rehema Hilary Ruanda, ni msimamizi wa walengwa mtaa wa Nduka, kata ya Chamwino. Mimi niko msimamizi katika ujenzi huu wa choo kwa kumsimamia fundi pamoja na walengwa, ambao walengwa wanamsaidia fundi kazi ndogo ndogo, na hizo tunawaandika majina baadaye wanavyoandikwa wanapewa pesa yao ambayo inawasaidia katika yani wanalipwa. Kwa hiyo wanamsaidia fundi kazi hiyo, na pia fundi katika kufanya ile kazi huwa tunampa vifaa. Vifaa akiwa amepungukiwa kifaa, si ndo tunamwambia anatuambia kuna kifaa fulani na kifaa fulani ambavyo sisi tumevinunua kutoka kwa mzabuni. Yeye ndo tunamgaia, anaendelea na ujenzi. Tunaelekezwa na kule kule wenyewe TASAF. Anakuwepo injinia, anaangalia jengo, alafu yule injinia anatupa vifaa vinavyohitajika kwenye jengo. Sisi tunaenda kwa mzabuni tunanunua vifaa, na fundi yule anakuja anatuambia kila kifaa ambacho sisi tumeshaelekezwa na injinia, na injinia ambaye ameshakagua kwamba jengo hili linataka kifaa hiki na hichi. Kwa hiyo sisi tunavichukua kwa mzabuni, tunakuja navyo, tunaviweka store. Baada ya hapo fundi anaendelea na kazi.
Shule ya msingi Chamwino ni moja ya shule nufaika za miradi ya uendelezaji miundombinu, huduma za afya, elimu na maji, ikiwa imepatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu 6 ya vyoo. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo, Mwalimu Ana Mwituza, anatoa matumaini kupunguza adha walikuwa wakipata wanafunzi katika huduma ya choo shuleni hapo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ana Edwin Mwituza, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Chamwino, kata ya Chamwino, mtaa wa Nduka, na yuko katika halmashauri ya Dodoma Jiji. Tuna idadi ya wanafunzi jumla 2400 na hayo matundu 12 ya vyoo, matundu 6 kwa wavulana na matundu 6 kwa wasichana. Na tunashukuru serikali kupitia mradi wa TASAF wameweza kutuongezea matundu 6 ambayo itapunguza changamoto kidogo.
Kila anayepata heri hana budi kutoa shukurani, na hapa salamu za shukurani na pongezi zinatolewa katika mamlaka mbalimbali.
Nashukuru kwa serikali ambayo imetusaidia kupitia mradi wa TASAF kutujengea vyoo matundu 6, kwa sababu hapa shuleni tulikuwa na uchangamoto la matundu ya vyoo. Watoto ni wengi na tulikuwa na matundu 16. Lakini tunashukuru serikali kupitia mradi wa TASAF wametujengea matundu 6 ambayo yako kwenye hatua ya ukamilishaji. Tunaishukuru sana serikali na tunashukuru mradi wa TASAF. Kiweza tuendelee kutuongezea matundu mengine kwa sababu bado tuna uhitaji. Itakuwa imepunguza kiasi fulani na kutupunguzia changamoto kidogo.
Tunatoa tu shukrani kwa serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini kwa kuwezesha kutuletea miradi hii kwenye halmashauri yetu, lakini pia tunatoa shukrani kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Dodoma kwa msaada anaoutoa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri katika ukamilishaji wa mradi huu wa ujenzi wa matundu 22 ya vyoo.
Hakika miradi ya uendelezaji miundombinu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini kipindi cha pili chini ya idara ya ajira za muda, kwani miradi hii inalenga katika kuboresha huduma za afya, elimu na maji.